Swala la wachezaji wa kimataifa, mchezaji Daniel Amoah baada ya kuumia na kuwa nje miezi 9 tulimuondoa katika usajili wetu wa wachezaji wa kimataifa na hamjamuona muda mrefu baada ya kuumia. Kwa hiyo sasa Daniel Amoah katika majina ya wachezaji ambao tumewaongeza katika dirisha dogo, jina la Daniel Amoah limetumwa tena kwenye TMS kwa maana ya kwenda kufanyiwa usajili upya, anarudi tena kwenye timu baada ya kupona. Na Daniel Amoah sasa hivi anafanya mazoezi na yuko vizuri, na niseme tu kwamba maana ya kumrudisha maana yake tayari amepona, na tunatarajia kwamba atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wa kimataifa ambaye ataongezwa katika dirisha dogo baada ya kumuondoa kukaa nje kwa miezi 9. Jina lingine ambalo tumepeleka katika majina ya TMS na kutaka usajili wake ni mchezaji Chirwa. Chirwa tumepeleka jina lake katika TMS. Kama mtakumbuka kwamba kulikuwa na tatizo hapa la kupata ITC ya Chirwa, lakini through TFF wameshawaandikia barua chama cha soka cha Misri kwa ajili ya kutaka au kurequest ile TMS yake, na ukishaandika barua kama shirikisho manake unakaa 14 days kusubiri majibu ya chama cha soka cha kule kwa wenzetu Misri, na baada ya hapo ndio unaangalia kwamba nini kinaendelea. Kwa hiyo TFF walishapeleka barua hiyo, na barua hiyo inatakiwa ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili. Kwa hiyo ile siku 14 au 14 days ambazo za kusubiria zinakwisha leo kwa ajili ya kusubiri majibu hayo ya shirikisho la mpira wa miguu wa Misri kwa ajili ya kurequest hiyo ITC ya Chirwa kutoka kule chama hicho cha soka kutoka kwenye klabu ile ambayo alikuwa akichezea kwa awali. Kwa hiyo niseme tu kwamba leo ndo siku 14, kwa hiyo sisi tunashirikiana na TFF kuhakikisha kwamba swala hilo linakwenda vizuri, lakini baada ya siku 14 kama hakuna majibu, maana yake tunaingiza jina moja kwa moja na linakwenda huko kwenye TMS kuweza kusubiria swala zima la usajili. Kwa hiyo obvious hii timu ni kwamba ilishampa barua ya kuweza kuondoka, kwamba release letter ya kumruhusu kuweza kuondoka na kwenda kwenye klabu nyingine ambayo amekuja nayo. Kwa hiyo tunachohangaika sasa hivi sisi ni kupata tu ITC kutoka chama cha soka cha mpira cha Misri ili aweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao kwenye dirisha dogo aweze kuchezea Azam Football Club kwa ajili ya maendeleo ya timu yetu, lakini vile vile kuboresha kikosi cha ushambuliaji kwenye Azam Football Club. Kwa hiyo tuna Chirwa, tuna yeye Ngoma, watu wako wengi sasa kwenye timu. Kwa hiyo tumezidi kuimarisha kutokana na matakwa ya mwalimu jinsi gani alivyoomba tuimarishe kikosi chetu kwa ajili ya msimu wa raundi ya pili unaokuja.
Kwa hiyo kwenye safu ya dirisha dogo hamtaongeza mchezaji yoyote mmoja mwingine.
Dirisha dogo bado halijafungwa, dirisha dogo halijafungwa, na taratibu za dirisha dogo ni kwamba wachezaji wa kimataifa wanakuwa na muda zaidi wa nyongeza kwenye kufunga dirisha. Kwa hiyo it's our hope kwamba kama kutatokea lolote na mwalimu atahitaji mtu either awe local au awe international, basi sisi kama Azam Football Club tutaweza kutimiza matakwa ya mwalimu. Lakini so far ni kwamba ukimwondoa Chirwa na Daniel Amoah ambao majina yao ndio tumeyaingiza, wengine bado hatujaweza kufanya hivyo kutokana na kwamba uongozi sio unaotafuta mchezaji au unasajili. Anayesajili ni mwalimu kutokana na matakwa yake, jinsi gani anataka timu yake iwe vipi. Kwa hiyo sisi kama uongozi ni kwamba kama itatokea mwalimu anahitaji mtu, bado muda upo na tutasajili kutokana na mwalimu mahitaji yake yanavyohitajika.